Hebu leo niambie kwa nini waga unakata tamaa? Na usiniambie watu wanakukata tamaa, hapana. Kwa sababu watu hawakupangii, watu hawakuchagulii mwanangu. Cha msingi unajiambia nini? Unajiamini kwamba wewe ni mshindi? Ndio cha msingi, sio watu wanaongea nini au bobu. Sikiliza. Maisha haya mwanangu, you control your own destiny. Hakuna mtu anayecontrol destiny yako mwanangu. Kwa hiyo ukidondoka, nyanyuka mwanangu, jikung'ute, toka ukapambane. Nishadondoka sana zaidi ya mara 7 ninazozikumbuka, na nilikuwa nikidondoka na nyanyuka. Goddammit. Mimi kuna watu waliniletea dharau mwanangu, na niliwaambia hivi face to face, man to man, nyinyi mtakuja kunipa heshima yangu na msiponipa nitachukua kwa nguvu. Goddammit, kwa sababu nilikuwa naamini nina kitu ndani yangu, mimi ni mshindi. Na leo inakwambia mwanangu, nyanyuka, wewe ni mshindi mwanangu, wewe ni champion mwanangu. Hakuna atakayekusaidia usipojisaidia mwanangu. Wewe ni mtoto wa kiume mwanangu, nakuaminia jeshi langu mwanangu, nyanyuka. Nyanyuka mwanangu, toka magetoni ukapambane mwanangu. Hakuna kukata tamaa mwanangu. Hakuna kukata tamaa. Tunakata kucha, tunakata tu mabao, tunakata nywele, tunakata kiuno, lakini tamaa tukati. Mimi mwanangu nakumbuka mwanangu, usisahau nilipokuwa chini watu walinikataa. Ila kitu ambacho sikufanya ni kukata tamaa. Yaani nilikuwa najifunza, yaani nilikuwa naamini kabisa kwamba Mungu ana sababu za msingi ajayo anafurahisha, anataka kunifunza ni watu gani ambao wanafaa kuwa karibu yangu na ni watu gani ambao wanafaa kuwapangusa. Watu walinikataa wenyewe, sasa hivi hawezi kunisogelea mwanangu. Kwa hivyo nakwambia nawe muuni wangu hapo sasa hivi unanisikiliza hii video au hii midole, nyanyuka.